This is the package.
Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Hope you're doing good. Na sisi hapa mjengoni, timu ya Lokoma, tuko vizuri kabisa, na as we know that this sisi hapa The Package tunakuwaga tunajipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kukuletea zile trending story, exclusive interview na watu mbalimbali.
Yeah.
And today we have mvulana mdogo sana ambaye anajituma sana kwenye kazi zake, na hii show nzima mpaka hapo tutakapofikia tamati itaongozwa na mimi hapa, your favorite girl, Miss Teddy Patrick, but also can call me Nana. Nipo pamoja na Lois Zia.
Yeah. All right, girl, what's up?
It's cool.
How are you doing?
I'm very good.
Yes, it's been a long time, lakini najua kila kitu kimeenda vizuri.
So kimeenda poa kabisa. I hope you're doing good, bro.
Yes, unajua mimi kiukweli kabisa, wengi kwenye music industry tunaona vijana wengi wameanzia wakiwa na age ndogo.
Okay.
Labda tuzungumzie kina Justin Bieber, umeelewa, kina Omarion, B2K back in days, umenielewa?
Yeah. Yani kiasi cha kwamba hadi unahisi labda hao wanakuwa mi nawaona.
You understand?
Yeah.
Kwenye film kwa Tanzania tuzungumzie yule wa Kanumba anaitwa nani?
Even Elizabeth Michael.
Elizabeth Michael na wengine wengi, kina Patrick Kanumba, Jennifer.
Yeah. Yeah. Patrick Kanumba, Jennifer. Yeah.
Sasa sisi kiukweli kuthamini vipaji vya watu ambao wanakuja ni kitu muhimu sana, na ukiona kijana mdogo mpaka amepata tuzo hii, ni kitu poa sana.
So.
Of course hii inajulikana kama Tanzania Film Festival Awards 2023 kama Best Upcoming Actor.
Yeah, that's good.
Congratulations.
Congratulations. Makofi kwake jamani. This is so big.
Yeah. Mambo ni aje?
Fresh inakuwaje?
Kabisa, sogea karibu mzee, ujisikii raha.
Comfortable.
Eh? Feel comfortable. Niambie Paul.
Fresh inakuwaje?
Paul ni film director.
Film director, cinematographer, also an actor.
Yes. Oh, that's really nice.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwaje wakakuingiza kwenye tuzo hizi za Tanzania Film Festival 2023?
Actually kwa mwaka jana 2023 nilipata kufanya kazi ya feature film inaitwa My Woman. Ilikuwa project ya DSTV, movies za DSTV.
Okay. Wow.
The producer alikuwa Brenda Marembeka and director Freddie Feruzi.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Okay. The woman, so what story on that?
My Woman, My Woman, yeah.
My Woman. Okay.
Yeah.
Of course lazima kulikuwa na mvuto wa story ambayo iko very powerful mpaka wakasema huyu tumeingie kama best upcoming artist.
Kulikuwa kuna mvuto wa story na character.
Yeah, sure. Mule nili present character ya watu wenye matatizo ya, actually sio tatizo, ni kama disorder, yeah.
Yeah.
Watu wenye autism.
Okay.
Yeah, usonji.
Ulikuwa una hii tuzo umeshindanishwa wewe nani na nani?
Kwenye nominees kulikuwa na Dranas, kuna jamaa mmoja anaitwa Dranas, Kusa,
Okay.
Kusa.
Kusa,
Sio Kusa as
Kusa huyo Antezeki.
Kusa, Kusa,
Kusa.
Huyu mwimbaji.
Kusa. Yeah.
Okay.
Why?
Kuna movie alicheza, yeah, nao ni ya DSTV pia.
Ah, okay.
Okay.
Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Bonge, Bonge Abdul Salim Bonge. Yeah. Nafikiri ndo hao, kama nimemsahau mwingine. Yeah.
No, sasa.
Kwa nini unahisi wewe ndo umestahili hii wakati umeshindanishwa na Kusa, Bonge na wengine? Kwa nini unahisi Paul 255 is the best?
Mi nafikiri mapokezi pia ya audience kwenye kazi, pia judges wamekaa wameona kwamba the boy deserves.
Okay. Nice one.
Okay, mpaka sasa hivi since umepata hii tuzo, ni mafanikio gani ambayo umepata unasema kwamba da, hii tuzo hii imeniheshimisha?
Yeah, nashukuru Mungu, japo sio kwamba nimepata kazi nyingi, hapana, lakini nimepata kazi of course.
Okay.
Kuna kazi zinakuja inshallah itaanza kuonekana.
Okay.
All right. Kwa mimi jinsi ambavyo nimekuona ni kwamba unajua ukikaa kwenye category moja na watu maarufu kidogo inakupa hofu, labda kutokana na jinsi ambavyo tayari wameshaonyesha uwezo wao kwenye uimbaji, kama let's say umemzungumzia Kusa,
Sure.
Yeah.
and then kuna wengine, mwingine maarufu ulimtaja nini?
Kwa maarufu,
Kusa nadhani ya.
Alikuwa ni Kusa peke yake.
yeah.
Yes, Kusa tayari ana jina kubwa, watu wanamfahamu na kadhalika.
Ana jina, ana watu.
Ilikutia hofu, na baada ya kushinda ilikuwaje?
Yeah. Kiukweli ilinitia hofu sana sana, Maana wale bodi ya filamu pale walivyokuwa wanaandika majina, wanaandika majina halisi.
Mhm.
Okay.
Yeah. Sasa sisi wote tumeandikwa majina halisi, it means tumesubmit majina yetu kama yalivyo. Hatuna nicknames bado kwa sababu hatujawa wakubwa.
Mhm. Mhm.
Then nakuja kusoma nominees nyingine, naona kuna mabano pale Kusa.
Yeah. Okay.
Ilinishtua kidogo, nikasema okay, nimekuwa nominated.
Mhm.
Ilikuwa aim yangu kuwa nominated kwa mwaka huu, either iwe kwenye film directing, yani kuanzia kwenye production ambayo nafanya labda,
Yeah.
Mhm.
au hata yani tuseme like nyuma ya kamera au mbele ya kamera,
Yeah. Sure.
Mhm.
kokote niwe nominated.
Ila uwe nominated.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama goal tayari ishatimia kuwa nominated, lakini why kama nimekuwa nominated kwa nini nisichukue hii?
Mhm. Yeah.
Okay.
Inawezekana. Kwa hiyo ilinishtua sana, lakini tunashukuru Mungu imeenda vizuri.
Ilienda vizuri. Kwa timu yako wote shangwe kwa pamoja. Yeah, you know.
Hiyo muhimu sana hiyo. Kwa hiyo kwenye film directing hapa tumeongelea wewe as actor.
Timu.
Kwenye film directing umedirect filamu gani? Kazi gani kubwa sana ambayo you proud of it? Wewe kama director sasa.
Kwa kudirect kwa kazi kubwa bado, japo huwa na produce mimi short films na produce feature
Oh.
Yeah, sure.
films.
Mhm.
Yeah, kwa mimi binafsi niko na my team inaitwa Multi Talent Production.
Okay.
Mhm.
Yeah, in Kampala International University.
Nice.
Ndo tupo
Ni Kampala ama Kampala
Kampala International University in Tanzania, KIUT.
University in Tanzania. Gongo la Mboto.
Yeah.
Oh.
Kwa hiyo ndo niko na hiyo team, huwa tuna produce kazi tofauti tofauti, and niko pale as a production director, kwa hiyo ndo huwa na produce pale kazi.
Okay. Okay.
Okay.
That's really nice.
Lakini kwa kazi ambayo kubwa sasa nilipata nafasi kwenye Mchongo series ambayo ilikuwa inaruka Azam TV.
Mhm. Mhm. Okay.
Oh,
Nilikuwa as camera operator.
Mhm.
oh, safi sana. By the way, Mchongo ilikuwa na production nzuri, eh?
Sana ilikuwa poa.
Yes, ilikuwa iko poa sana. Yaani kiukweli katika watu ambao wanajitahidi sasa hivi.
Mhm. Mm.
Imeishaisha tayari.
Yeah. Ishaisha.
Ishaisha. Okay. Unajua vijana wengi wanaogopa sana hata kutoa nini inaitwa mawazo, I mean kuonyesha talent zao. Hususan ukishaingia kwenye vitu vya kuonekana, umenyelewa, let's say labda your music and filamu. Wazazi wengi wanaogopa. Wana focus kwenye issues ambazo labda pengine zitakuwa zina mlengo fulani hivi wa kiutu uzima, umenielewa vizuri? Not kusema hii sio ya kiutu uzima, yani mlengo fulani hivi wakuja kuangalia mbele zaidi ya yule mtu. Wengi wanaamini kwamba akiingia kwenye filamu ama music ataishia labda kwenye vitu vya kidunia.
Mhm.
You understand?
Yeah, akawa na tabia chafu, akabadilika, yeah.
Mama ya chafu, madem sana, scandals and all stuffs,
Mhm.
Yeah.
film na kadhalika. And you're very young, by the way.
Mm.
Wazazi labda pengine waliona, huyu bwana, wazazi wengine hawapendi, wanataka labda kufanya kitu fulani.
Yeah. Wakati naanza ilikuwa kama 2017 hivi. 2017 ndo nilikuwa ni rasmi sasa nataka kufanya hizi mambo. Kwa hiyo nilikuwa najirekodi clips na nini.
Yeah.
Mhm.
Sasa wakaja wakaona nyumbani.
Okay.
Kipindi kile hata marehemu babu yangu, rest in peace, alikuwa hai.
Sauti kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo akaja akaona, kwa hiyo akaniambia, why usisome, soma kwanza,
Yeah.
Mhm.
hizi mambo achana nazo.
Okay.
Baadhi hata ndugu zangu wengine wakaniambia, achana bwana na hizi mambo na nini. Unajua clip waga sometimes wewe unaweza uka create, unaona kama ume create kitu kikubwa, kumbe
Kitu kikubwa.
Yes.
mapokezi ni madogo.
Madogo ya.
Kwa hiyo wengine wakaniambia like, hebu kaa angalia wengine wanafanya nini, then you do.
Okay.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku hivyo ni step by step. Sasa bahati nzuri,
Mhm.
mwaka 2019 nilichaguliwa kwenda chuo moja kwa moja
Okay.
Mhm.
nilipomaliza O level, na nikaenda diploma ya DIT pale nikasoma multimedia and film technology, yeah, mpaka nimemaliza 2022 hivi.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nilivyoanza kusoma chuo, so unajua while unasoma ndo maswala hayo kamera na
Nice.
Yeah.
nini, kwa hiyo practice yake lazima tu ni deal na hivyo vitu. Kwa hiyo hata sasa ndo pale taratibu taratibu hata nyumbani wakaanza
Ukanani wakaanza
Wakaanza kukuelewa.
kuadapt sasa, wanaanza kuelewa kwamba huyu kumbe mpaka anaenda anasoma hivi vitu, it means anavipenda, kwa hiyo tumwache.
kuelewa. Nice.
Unaona?
Okay, that's so nice. So wewe kwenye harakati zako sasa za kushoot hiyo movie ya My Woman na kila kitu, changamoto gani uliopitia kutoka kwa wasanii wakubwa ukasema ukahisi kudharaulika? Unajua hii inatokeaga mara nyingine kwamba wewe kama chipkizi ukienda una shoot na watu wakubwa, I hope mmeshoot na watu wakubwa, wengine wanaweza kwa wanakuchukulia poa.
Yeah.
Je, kuna situation kama hiyo ambayo ilikukuta huko seti?
Kiukweli mi ni washukuru sana washiriki wenzangu wa kwenye ile movie ya My Woman, na ndo watu walikuwa wakini encourage sana nizidi kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Okay.
Unajua, shukuru sana Kabirigi, nilikuwa naye sana karibu, Jackson Kabirigi, ya wasanii wengine Dude,
The cute.
Koja Kichilo, The Cute, yeah, na wasanii wengi sana ambao wengine ni wakongwe walishaonekanaga kitambo sana, walikuwa wakinipa sana morali. Hata mzee wangu mzee Kingo alikuwa ananiambia sana, kwa sababu tulipangiwa sehemu moja ya kukaa like guest, maana tulienda kushuti Morogoro, tulipangiwa kama hotel hivi.
Yeah.
Sasa within room pale tulikuwa majirani na mzee Kingo, alikuwa ananielekeza sana
Okay.
Okay.
vitu baadhi ya script nini
Nice one.
Good.
kukalili.
All right. Sisi kwa Tanzania, kwa mimi labda binafsi, afu then utaweza kuiclear. Naangalia competition yetu kwenye film industry. Naiona Nigeria, naiona Kenya, naiona South Africa ndani ya Africa lakini, and then pia naiona Ghana,
Ndio.
Yeah.
si ndio? Sijajua kuhusiana na nchi zingine, Somalia wapi huko, sijai kuwa mfuatiliaji.
Ila South Africa na Nigeria.
Yes, South Africa, Nigerian people, even in Kenya and Ghana, si ndio? Na wewe pia unaiona hivyo ama ni mimi tu competition yetu?
Mbona umeisahau Tanzania?
Yeah, of course, no, sasa sisi ndo nimesema kwamba watu ambao pengine tuko nao kwenye ushindani kwenye haya mataifa ambayo nimeyataja, unahisi ni nini ambacho pengine wanatuzidi au sisi tunawazidi na sisi tunatakiwa tuboreshe wapi kwenye kila eneo, kuanzia kwenye picha, kwenye usanii, stories na kadhalika? Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mwaka juzi, Tanzania miongoni mwa filamu ambazo zilitajwa kuingia Netflix zilikuwa ni ya Tanzania, lakini walianzia Nigeria, sijui na South Africa and then Kenya, si ndio? Yes, unahisi ni nini kwa Tanzania? Ni waliibuka wawili watatu, kitu kama hiko.
Yeah. Mi nafikiri pia time,
Okay,
yani producer,
kwanza wametuzidi nini? Tuanze hapo.
yani wametuzidi the quality ya kazi ambazo wana produce wao. Umeona, unakuta kazi, the story iko vizuri, wahusika wamevaa wahusika vizuri, umeona, yeah.
Okay.
So, hata picha kali, yeah. Kwa hiyo mi nafikiri kwa sisi sasa ni kuzipa projekti zetu pia muda katika kuziandaa, yeah.
Okay.
Na hata kwenye production sasa pale
Yeah.
sidhani kama inachukua muda sana, lakini kwenye kuziandaa zaidi nafikiri ndo sisi ndo tuongeze umakini, kwa sababu pale ndo unaandaa kila kitu, yeah.
Okay. Oh, all right. That's really nice.
Okay, so ukipata nafasi ukaambiwa kwamba utaje wasanii wa kike wawili na wa kiume wawili ambao unatamani kufanya nao kazi sana hapa Tanzania, ni nani na nani na kwa nini?
I say, mi natamani kufanya kazi na mimi, yani napenda kufanya kazi na yoyote.
Wawili tu. No, sasa umepata nafasi kwamba sasa hapa utakayemtaja unaenda naye. Yaani utakayemtaja mna produce kesho, mnaenda mnaandaa movie kali, wawili wa kike, wawili wa kiume.
Yeah.
Una produce, right? Ndio umetoka kusema. Una production yako hapo sasa, una Kitu chako umekiandaa inabidi ufanye nao wawili wa kike kama mastaa na wawili wa kiume ambao ni lazima unatamani kufanya nao kazi.
Yeah.
Sasa hapo nipo kama producer au director?
Yani wewe ni umeproduce, unaweza ukadirect na unataka uwe nao kwenye kazi. Unaweza hata ukawa actor at the same time ufanye nao kazi.
Yeah.
In short, ufanye nao kazi.
That's it.
Wawili wa kike, wawili wa kiume Tanzania. Nani na nani na kwa nini?
Okay. Nikiwa kama producer au director.
Maybe actor.
No. Hapo utanitoa sasa kabisa. Napendaga nikifanya nyuma nifanye nyuma.
Yeah.
Sitaki kumix.
Aha, kwa hiyo tutaanza na kati ya kuwa producer na director, afu tutakuja na wewe kama actor.
Yeah.
Okay.
Sasa kwa kiume. Mungu wangu. Wa kwanza
Ana haya, anza
au tuanze wa pili.
Okay, wa pili.
Au mimi nawataja tu wawili kama wawili.
Taja wawili, nani, fulani na fulani, usiweke namba
Sitaki kugrade.
Po bwana huyu.
1 namba 2, fulani na fulani.
Sitaki kugrade. Quick Rocka,
Okay.
Frank Jua Kali.
Yeah, na nani?
Hivi Quick Rocka ndo anaitwa
Kaka Fule, Frank.
Kaka Fule, Frank Jua Kali.
Kaka Frank? Ah, kwenye Jua Kali, all right. Lakini kwenye Jua Kali hatumii Frank. Nani Quick Rocka?
Atumii Quick Rocka, anatumia Frank Jua Kali.
Frank.
Frank, yes, okay.
And I think it's Sarito.
Isarito. Kwa nini wao?
Yeah. Nafikiri wanabeba uhusika vizuri.
Okay, na kwa
And sana sana kwa Isarito naona the way ambavyo performance yake inavyokuwa, I think kuna vitu waga apart from script inavyosema, huwa hata yeye mwenyewe anakuwa anafanya extra
Ana extra, anafanya extra.
Okay, that's nice.
zaidi. Yeah.
Wa kike?
Kwa wakike, I say, wako wengi.
Wawili tu.
Wawili.
Wawili.
Wale wazuri wazuri unaowapenda manake.
Brenda Malembeka, kwa sababu naye ni mwigizaji pia, penda nifanye naye.
Brenda?
And kuna
Mary ni?
Very
Mary Breezy.
Okay.
Mary Breezy.
Yeye kwa mtu ambaye tu anamfahamu Mary amecheza
Kwenye Huba.
Huba.
kwenye Huba. All right.
Kwenye Huba.
Sawa, hiyo sasa tumeweka vizuri.
Yeah.
Sawa. Okay, nafikiri tumemaliza. Thank you so much for your time. Next time kuna nini project ambazo zinafuata in 2024?
2024 project zipo. Project zipo. I think nikizimention pia ni sawa kwa sababu yani within mwezi huu yani, yeah.
Zinakuja ndo promotion. Acha.
So utakuwa kama unazipromote.
Yes.
Kuna series inaitwa Dosari ya DSTV, produced tena by Brenda Malembeka, directed by Freddy Feruzi.
Okay. Aha.
Inshallah utaonekana siku za mbeleni.
Hongera.
Okay.
And kuna series nyingine lakini ni online series inaitwa Panya wa Jiji, kama tushaona teaser na nini. Yeah, inaitwa Panya wa Jiji. Imekuwa produced by Mroni Twins.
Panya wa jiji.
Mwacheka.
Panya wa jiji imemchekesha. Nashangaa huyo panya kafanya nini?
Panya wa Jiji, panya kweli kweli.
Sasa hapo inabidi muende kwenye hiyo online website yao ili ujue panya kafanyaje.
Yeah.
I love that. Nani alitoa hilo neno?
Hiyo imeandikwa na imedirectiwa na Ochukiota.
Ah, okay. Sawa.
Ochukiota kama mshawahi kumsikia. Yeah.
Okay.
Maproducer ni Mroni Twins.
Okay, that's very good.
All right.
So mashabiki zako wanakupata vipi kwenye akaunti yako ya Instagram and everywhere, na kitu gani unataka mashabiki zako ambacho hawajui kuhusu wewe labda unatamani wajue?
Okay. Kwenye social medias kwanza tukianza na kwenye production. Maybe mtu akitaka kuona the pictures ambazo napiga, the way na direct, naweza kaona kupitia YouTube Multi Talent Production, TikTok Multi Talent Production Africa, Instagram Multi Talent Production Africa.
Yeah. Production. Okay.
Okay.
And kwa mimi sasa account yangu mimi binafsi Instagram napatikana kama Po255.
Yeah.
Kwenye Paul pale kila herufi unaweka dot.
Okay.
P.A.U.L_255.
All right.
TikTok nayo hivyo hivyo.
Paul?
Yes.
Okay.
255.
25.
5.
All right.
Okay.
Muda wetu umekata.
Muda wetu umekata.
Paul, thank you so much for your time.
Asante.
And hongera sana kwa Tanzania Film Festival Awards 2023.
As the best upcoming actor.
Yes, kama best upcoming actor. Hii ni jambo jema sana. Naomba tukabidhishe tuzo yako hii hapa. Hongera sana. Tena hii ni asili kabisa.
Hongera sana.
Hajaikaweka gold tunyongoe humo. Tuibe, eh? All right, thank you so much.
Asante.
Congratulations.
Hongera sana. So this is the package, na hapa tulikuwa na Paul 255, kijana ambaye anachipukia vizuri sana
Thank you.
Yeah.
kwenye upande wa filamu na anafanya vizuri sana, anajituma kama mnavyoona, na tuzo kabeba. Kubeba tuzo sio kitu kidogo, bro.
Kabisa.
Yeah, so this is the package.
The
Mimi hapa Teresia Patrick, but you can call me Nana. Nilikuwa na Alois Zia Mapembe Boy.
Yes.
Till next time, usisahau kutufollow katika Instagram account yetu as Lokoma TV. Usiache kutufuatilia huko YouTube kwetu kwa kusubscribe pamoja na kubonyeza kale kadude ka kengele, ili basi content zetu zinavyoruka na wewe basi unaruka na sisi. Sisi hapa tuna sign out kama hivi.
Yep.
Bye bye.
Bye bye.
The Package.